Anaitwa disability, disability, disabled. Mr. Speaker, disabled wamedharauliwa katika hii nchi. Msinicheke sana kwa sababu pia wewe unazaa, mtoto wako anaweza kosa kusoma. Mr. Speaker, disabled. Na tukiangalia wakati wa kura, Mr. Speaker, tukiangalia wakati wa kura, hawa wabunge kuna wale watu wao wanatumianga, wamemwaga gari mafuta, wanaenda kubeba walemavu kwa nyumba, wanaenda wanapiga kura. Hata yeye hapangi laini kwa sababu ni mlemavu, lakini ikishafika saa ya mkate wanameza peke yao. Hadi Mr. Speaker, ukitembea kwa hizi maboma, ukitembea kwa hizi manyumba, walemavu ndio wako na mashida sana. Kuna walemavu wengine Mr. Speaker, last month nimekuwa hapa chini Soweto, I think tulikuwa na Mr. nani kuna Sergeant Atamu hapa, huyo ndugu yangu huyo, tulienda hapa chini, mlemavu mwingine hapa chini ni wa kutoka kwa wodi yangu nyumbani, ana miguu. Kijana alimdanganya kwa sababu yeye alikuwa sura mzuri. Kijana akamdanganya, akambeba, akampeleka kule chini, akampea mimba, akamtupa hapo, amsaidii. Huyu msichana hawezi toka nje, anajikunia hapo. Mr. Speaker, walemavu katika nchi yetu ya Kenya lazima wapewe chance katika bunge. Mr. Speaker, wewe ni mtu wa media, Sergeant Atam.
Order, umejua hapa kuna sheria ndugu yangu. Hapa tuchukuangi picha yoyote kama hujaruhusiwa.
Speaker, walemavu katika hii nchi nimeona tu walemavu wangapi? Wawili ambao wako pale kwa social media ambao wanapigania haki ya walemavu. Huyu ni ndugu yetu anaitwa Reuben Kigame, huyu mwimbaji ambaye anapiganga gitaa. Yeye pia amesema kwa sababu yeye haoni, ni kipofu, anasema amenusa, akasema hii nchi kulingana na ile harufu inanuka ni mbaya, nikiingia hapo itabadilisha vitu kadhaa. Reuben Kigame. Tumeona huyo mwingine anaitwa Mwangi. Mwangi ni yule anakuanga Redio Jambo, anapiga kelele, anapiga kelele, lakini ikishafika mambo ya tebo, walemavu hawawekwi mahali popote. Tuko na ulemavu aina mingi, tuko na ulemavu ya miguu, mkono, macho, akili. Hawa watu inafaa waangaliwe sana, Mr. Speaker, kwa sababu ikifika saa ya kura, hawa viongozi wote kila kuwodi, constituency na county, wabunge wanawekanga pesa ya mafuta kwenda kubeba walemavu. Ikishafika mambo ya nomination, kama nomination ni ya watu 10, utakuta political party imepewa mlemavu mmoja, 19 wamepewa magirlfriend wao. Mr. Speaker, hii tabia, hii political party lazima tutakomesha. Mada ya pili, Mr. Speaker, huyu kijana hao wameleta mada mzuri sana ya kwamba vijana watachangia kuchagua viongozi wa 2027. Anthem yes without fearing. Mr. Speaker, ukiangalia last year ama this year, vijana wanaitwa Gen Z wengi wameuliwa sana, wameenda mpaka wakakula kwa bunge mchele yenye haina chumvi. Kumbe hao wabunge wanaongea kizungu mingi na wote ni wagonjwa. Babu Owino ndio sio mgonjwa kwa hiyo bunge. Wengine wako na kansa, wengine wako na ulcers, wengine wako na pressure, wengine wasimamishi. Mr. Speaker, Mr. Speaker, vijana ndio watachagua kiongozi wa 2027 na vijana ndio wana decide ni nani president hii nchi 2027. Mpende msipende, wale watu wanajipiga hapa kifua two term, two term, pigeni tu kifua, but Saa hii hakuna kusema ati server iko China, tuko na Gen Z China, tunafungulia huko server huko China. Mkisema iko Amerika, Gachagua anapigia Trump, fungua haraka. Mkisema iko Jubaland, Natembeya anapigia president wa Jubaland na anatuma huko maGen Z. Raundi hii kuua panya sio lazima uweke pusi kwa nyumba, unaweza kalia ama uchome hiyo nyumba panya ikufie ndani, ama utaimu ikitoka ufinye na mlango, bado hiyo panya imekufa. Ama utaimu uikanyage na usimame tu ikuni ikikufanya huko nyuma. Mr. Speaker, mitego za serikali Gen Z ni wako na election na wako na viongozi kwa mikono. Na 2027 saa hii mnapiga hapa tu kifua, na mimi naangalia tu wale wale wa tuta hapo mbele, ninawakaribisha mkuja mnijoin, kwa sababu kitakuwa kimeumana. Gen Z wako sawa na viongozi wa upinzani, tunataka tukue na recruitment ya kuhakikisha kila youth uko na ID na uko na kura, kwa sababu 2027 lazima tuhakikishe hii nchi imerudi mahali Uhuru Kenyatta aliacha. Tuhakikishe wamama wazae free, tupeane mimba, alafu utanunua 270 lakini pesa itakuwa na saa hii unga hata ikifika 100 kuna mtu atalala njaa. Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, sisi wanasema I don't need the point of nini, inaletanga ujinga ujinga mingi hapa. Sitaki Mr. Speaker, sitaki Mr. Speaker, listen me, sitaki mimi, sitaki mimi, sitaki mimi, sitaki, kwa sababu naona kuna mchezo mwingine hapa ya ujinga. Sitaki Mr. Speaker, nikimalizia, hao watu wamesema sisi hatuna ajenda, na hiyo ndio wanatembea nayo. Ajenda yetu number 1, tukiingia kwa government tunatoa CBC, tunarudisha 844. Agenda number 2, tukikutana na mama yeyote ako mimba, hiyo ni 10,000 kwa huyo mama, aenda kule polepole na azae free, na pale hospitali apewe besheni. Mwisho, mambo ya Uhuru Kenyatta. Mr. Speaker, Uhuru Kenyatta ni president ambaye ameenda two term miaka 10, na watu wameona kazi ya Uhuru Kenyatta. SGR amejenga, barabara amejenga, mama yako wewe bibi yako alizaa free. Mr. Speaker, hadi sasa mama yake anasema mtoto wangu ako Nairobi. Huyu sitaki. Juu kuna watu wanakataanga hapa na wamekataa. Ama mimi ni wa kwanza? Mimi nimekataa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi sinanga pressure. Wacha niongee mind yangu, wewe ukuje uongee mind yako. Hapa tuna share idea. Nikiongelea mambo ya Uhuru Kenyatta, nani bwana, nitakupiga ngumi mahali uko hapo wewe. Wewe. Sasa na niope na watu wanataka kuongea. Kwa nini tusikuwe na decorum kwa bunge? Kwa nini tusikuwe na decorum kwa bunge? Kama nimekataa, nimekataa. Huwezi ni force. Si kuna watu wanakataanga na wanakataa. Ama mimi ndio wa kwanza? Aya, mwambie akuja aulize hiyo swali anataka. Nimekubali akuje. Sawa.
Wewe utakuwa pale kwa campus.
Sawa.
Order, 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 we. Chief Whip.
Sasa suti na magwanda, hii ni tabia gani?
Hiyo ni individual, hiyo ni individual. Wewe mimi sijapewa hiyo.
Hii ni tabia gani?
Mimi yangu wanga nafanya.
Unanunua, wewe unapewa yako. Spika, hii ni bunge na hapa tunafaa tuelimishane, si ati kuchekacheka tu makosa kama iko. Kukosolewa ni kitu ya maana sana. Kitu ya kwanza, Nuru Okanga ametuambia maendeleo Uhuru Muigai Kenyatta alifanya. Uhuru Kenyatta aliwacha 11 trillion gap wakati wa corona, aliwacha deni, tuelimishane hapo. Number two, hakuna mwenye alisema anaweza kuzaliwa kiwete.
Wewe nyamaza bwana mzae, hebu unabeba mkono.
Kiwete ni Mungu analeta. Mungu anaweza kusema, anaweza kukufanya wewe uwe kiwete, ni choice ya Mungu. Kwa hiyo wewe ukituambia ati oh, sisi ati tunaimbanga hapa one term, two term, two term. Yes, we are preaching two term with the confidence, with a loud voice.
Swali yako iko wapi?
Swali yangu ni kwamba ni kudanganya watu.
Nadanganya nini?
Watu sema
Go and sit down, bro. Enda ukae, acha enda kae chini. Hana swali.
to assure you that
Hauna, you don't have question. Go and sit down.
hakuleta maendeleo. Uhuru aliwacha deni hapa.
Mr. Speaker, I think Mr. Speaker, Mr. Speaker, listen.
Order, order, wait.
I think Mr. Speaker, kama ulitumia miaka yako mbaya, wacha kukuja kulaumu watu hapa. Huyu ni mzako na miaka 50 na bado anabishana na mimi. Wakati watu walikuwa wanatafuta pesa, ulikuwa unafanya umalaya. Enda umalaya ikusaidie. Mr. Speaker, nikimaliza nataka niseme hivi.
Order. Malizia, summarize.
Lazimisha ile. Lazimisha ile. Enda hii kutapewa shoti moja huko. Mr. Speaker, asante sana kwa kukutuliza flow. Uhuru Kenyatta, I think ile pesa yenye amewacha, yenye aliacha akiwa president na yenye Ruto amekopa, I think Ruto amekopa kuliko Uhuru Kenyatta. Ruto amekopa pesa mingi kuliko Uhuru Kenyatta. Alafu mtu anakuja hapa analinganisha nusu term. Ruto ameingia 3 years, amekopa pesa mingi. Uhuru Kenyatta alikuwa for 10 years. Angalia ile deni ya Uhuru Kenyatta 10 years, angalia Ruto 3 years. Utakuta mwerevu ni nani na mjinga ni nani. Huwezi kuja hapa kulinganisha Uhuru Kenyatta na Ruto. And Mr. Speaker, reality ni kwamba tumesema wazee wakae chini kama advisor, waambie vijana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kama ulitumia miaka vibaya na ukakula pesa na malaya na unakuja kusumbua vijana, tutapita na wewe mbaya sana. Mimi ni youth, sijafikisha 37 years. I'm youth. I'm 34 years. Kazi ya youth ikitokea ni venye tu nimelelewa na maisha ya shida. Unajua mtu sometime ukiwachwa na baba akiwa na miaka 6 na kwa nyumba mko vijana wanne, mama hana kazi, hakuna mtu wa kuwasaidia, lazima utaonekana kama mzee na kumbe wewe ni mtoto. Thank you, Mr. Speaker, I rest my case.